Wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naliinua jina lako takatifu kwa ajili ya wakati huu. Ninasema asante Mungu kwa kutupa fursa nyingine ya kuja kusikia neno lako. Hawa ndio wale walioamua kukutafuta wewe katika kila hatua ndani ya maisha yao. Basi hacha zungumze nao kama vile ulivyokusudia. Majira haya ninapungua chini ya madhabahu yako, na Roho yako Mtakatifu akaongezeke. Roho Mtakatifu akaongezeke kwa maarifa, akaongezeke kwa ufahamu, akaongezeke kwa nguvu, akaongezeke katika kila jinsi ambayo imekusudiwa siku ya leo. Na alika malaika wa zamu ya leo wakatuhudumie kama vile ilivyokusudiwa katika jina lako takatifu. Sehemu ya mbinguni ikapatikane hapa, kipande cha mbinguni kinachoendelea juu mbinguni kikapatikane hapa, na ibada inayoflow juu mbinguni ikapatikane hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ile mana iliyofichwa ikafichuliwe, kile tusichokijua tukakifahamu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ubariki ujumbe huu wa spiritual system. Ninabariki kwa ajili ya system hii tunayoendelea nayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, we pray. Amen. Okay, kichwa cha ujumbe ni spiritual system, yani mifumo ya kiroho, mifumo ya kiroho. Na siku chache zilizopita hapo tulitazama mfumo wa tano, ni mfumo wa moyo kwenye kutoa, moyo kwenye kutoa, moyo kwenye kutoa, moyo kwenye kutoa. Na tukazingatia lile andiko la Kutoka, lile andiko la Kutoka. Tukatazama jinsi ambavyo Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa moyo mgumu, yaani Kutoka 10:27. Moyo wa Farao jinsi ulivyofanywa kuwa moyo mgumu. Just imagine, ruhusa wanahitaji wana wa Israeli, nahitaji Muisraeli, wanahitaji wana wa Israeli wengi wanataka ruhusa ya kutoka katika nchi ya utumwa waelekee katika zile nchi zao, waelekee katika ile ahadi yao, waelekee kule ambako Mungu amepatazamia. Lakini huu mlolongo wa safari nzima uliweza kucheleweshwa kwa sababu kuna mmoja alikataa. Nikasema hivi, haikukataa roho yake, no. Hakukataa mwili wake, no. Haikukataa akili yake, no. Ni moyo wake ndio ulikataa. Tena Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Nikasema hivi, kwa nini Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kwa nini Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Na kwa nini akufanya labda akili yake kuwa akili ngumu? Kwa nini akufanya mwili wake kuwa mgumu labda, au nafsi yake kuwa ngumu? Lakini Mungu akuona vyote, akachagua eneo la moyo na akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sikia, ili uweze kumuona Mungu, kinachomconnect kati ya mtu na Mungu ni moyo. Sema, kinachomconnect kati ya mtu na Mungu ni moyo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari ule wa 8, Biblia inaongea lugha nyepesi sana. Inasema hivi, heri, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, maana watamuona Mungu. Sio tu moyo safi, hebu tuweke tu heri wenye moyo. Tusizungumzie tu moyo safi, moyo mchafu. Tuzungumzie tu moyo, target ni moyo. Tuseme heri wenye moyo. Sema heri wenye moyo, maana watamuona Mungu. Kumbe kigezo cha kumuona Mungu ni uwe na moyo, jambo la kwanza. Ila kuna watu wako kwenye nyumba ya Mungu wanamwomba Mungu, Mungu nataka nikuone, Mungu nataka nikuone, nahitaji nikuone Bwana, fungua milango, nataka nikuone. Kumbe ili mtu amuone Mungu kwenye aspect zote, amen, ni moyo wa huyo mtu basi. Moyo ndio unaofungua mlango wa Mungu kuonekana. Sio akili, sio maombi, sio ibada, ni moyo, moyo tu, moyo tu unatosha.
Ila hapa umezungumziwa moyo safi, maanake moyo usio na dhambi, mtu anayejua jinsi ya kujikagua rohoni na kutembea na Mungu vizuri. Lakini target yangu haipo huko, target yangu ipo tu kwenye moyo. Bible inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumbe moyo unatoa ticket au moyo unatoa fursa ya mtu kumwona Mungu. Moyo unafungua mlango wa mtu kumwona Mungu. So mtu hawezi kumwona Mungu kama ana moyo, na kama ana moyo basi mtu ana kigezo cha kumwona Mungu. Radoziverahantoziabratoza. That's why Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa sababu moyo ndio unatoa tiketi ya mtu kumwona Mungu, so tiketi ya wao kumwona Mungu ilifungwa. Ngoja nirudie kidogo, nirudie kidogo, nirudie kidogo. Bible inasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Target yangu haipo labda moyo safi nini. Moyo safi tunaelewa, tunafahamu. Sipo huko, nipo kwenye heri wenye moyo. Hapo tu inatosha, heri wenye moyo, maana hao watamwona Mungu. Ukisoma Bible mahala panaposema heri, tafsiri yake wamebarikiwa. Heri wenye moyo safi, wamebarikiwa wenye moyo safi. Unapoona heri, maana yake kuna blessing ambayo imeachiliwa. Kwa hiyo kila mwenye moyo tu yupo kwenye kigezo cha kuwa blessed, yupo kwenye kigezo cha kubarikiwa. Kila mwenye moyo yupo kwenye kategori mojawapo ya wale wanaobarikiwa. That's why Bible inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Shida sio kuwa na moyo safi, shida ni mtu kujitambua ninao moyo. Shida sio mtu kuwa na moyo safi, shida ni mtu kujitambua ninao moyo. Akishaelewa nina moyo, it means ameitambua haki yake. Lakini watu wengi wanashughulikia moyo safi, lakini hawajui haki ya kwenye moyo ni ipi. Amen. Kwa hiyo utamkuta mlokole anashughulika na moyo safi. Mungu niumbie moyo safi. Shida sio kuwa na moyo safi. Kuwa na moyo safi ni simple tu, ni kujitakasa na kuacha dhambi. That's why Bible inasema hivi, kila afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bible tu inaposema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, manake yani yule mwenye dhambi yupo kwenye laana. Ay. Bible inasema hatafanikiwa, si kibiashara, hatafanikiwa, si kifedha, hatafanikiwa, si chochote, hatafanikiwa, maana kuna kitu alichokificha. Kwa ile afichaye dhambi zake, amen, hatafanikiwa, maana yake kuna kasi ambayo imetoka kwa hao wanaoficha. Lakini akasema hivi, bali yeye azungamaye na kuziacha atapata rehema. Yani maana yake mara ya kwanza kulikuwa na kauli ya kutofanikiwa, lakini Bible inaposema atapata rehema, maana yake badala ya kutofanikiwa atafanikiwa. Maana yake kuna maachilio tayari ametoka. Kwa hiyo cha kwanza, yule anayetubu dhambi na kuacha yupo kwenye maachilio ya rehema. Rehema za kupata baraka, rehema za kupata mafanikio, rehema za kupata kila anachohitaji, yupo kwenye rehema tayari. Jambo la kwanza. Amen. Kwa hiyo kutubu dhambi si jambo dogo au si jambo labda kubwa. Ni mtu tu akiamua ndani anatubu. Kwa hiyo ni simple. Lakini kazi ni mtu kutambua haki ya moyo. Hiyo ndo kazi. That's why Bible inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, roho yake ikisitasita, sina furaha naye. Kumbe kuna namna Bible inatutambua jinsi ya kuishi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa kuishi huko Bible inapotutambua kuishi kwa imani ni kujua pia haki ya moyo. Haki ya moyo ni hii, inakupa fursa ya kumwona Mungu. Hiyo ndio haki ya moyo. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Shida sio kuwa na moyo safi, shida kujua haki ya moyo ni ipi. Watakatifu wa Mungu wengi wanatembea na Mungu vizuri, wana moyo mzuri, uhusiano wao na Mungu uko vizuri, moyo wao uko poa, lakini shida ni kujua haki ya moyo ni nini. Shida sio kusema Baba nisamee, mimi ni mwenye dhambi. Ni simple, it is so simple.
Lakini kazi ni kujua haki ya moyo. Baada ya kusafishwa hizo dhambi, moyo wangu kuwa mweupe, kuna nini nacho gain? Watu wengi wanajua tuna gain msamaha. Hapana, sisi tuna gain blessing. Tulishasamehewa. Kwa tangu tunapoomba msamaha tumejiconnect kwenye kile kilichomalizwa. Lakini kinachokuwa connected baada ya kuomba msamaha ni blessing, baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo ya kuyaweka sawa. Bible inasema hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Target yangu sio moyo safi, target yangu ni moyo. So kila mwenye moyo yupo kwenye haki kamili ya kumwona Mungu. Na sio kumwona Mungu kwenye masuala ya kiroho, kumwona Mungu pia hata mwilini. Kumwona Mungu kwenye aspect zote. Mtu ana fursa hiyo. Kikubwa ukijiona una moyo. Sasa kwa nini Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kwa sababu moyo ndio unapelekea mtu kukutana na Mungu. So ile fursa ya wana wa Israeli kukutana na Mungu kwenye lile walilotaka lilifungwa kwenye moyo. Hey. Heri wenye moyo safi, maana atamwona Mungu. Huo moyo umefungwa tayari, umefanywa kuwa mgumu. Maanake hao watu waliokuwa connected kwenye huu moyo hawezi kumwona Mungu, kwa sababu moyo ndio unatoa fursa ya mtu kumwona Mungu. Moja, mbili, moyo unatoa fursa ya mtu mmoja kumwona Mungu kwa ajili ya mtu mwingine. Kuna mtu wa kwanza na kuna mtu wa pili. Mtu wa pili anaweza akamwona Mungu kwa sababu moyo wa mtu wa kwanza ni mwepesi. Kwa hiyo tunaposema moyo unatoa fursa ya mtu kumwona Mungu, sio mtu tu individual, sio peke yake tu. Hapana, yawezekana akawa yeye akamfungulia mlango mwingine nje ya yeye. Kwa hiyo kuna mtu kujifungulia mlango katika yeye kumuona Mungu kama sehemu ya kuwa na moyo, akatambua nina haki ya moyo. Lakini kuna fursa ya pili, tunasema sasa huyu mtu huyu aliyejitambua kwamba ana haki ya moyo ana uwezo wa kumfungulia mwingine mlango wa kumuona Mungu nje ya yeye. Kwa nini? Kwa sababu heri wenye moyo safi, maana atamwona Mungu. Yeye ana moyo safi, kuna mwingine kamweka kwenye moyo anaoweza kumfungulia mlango mwingine akamwona Mungu. Kwa hiyo watu wa kwanza wa kufunga milango ya watu wasimuone Mungu si Mungu, ni watu. Nimesema watu wa kwanza wa kuzuia watu wasimuone Mungu si Mungu, si malaika, ni watu. Ngoja nimalizie kitu hiki, naendelee mbele kidogo. Heri wenye moyo safi, maana atamwona Mungu. Target sio moyo safi, target ni moyo. Heri wenye moyo, maana atamwona Mungu. Kwa hiyo moyo ukifungwa, mtu hawezi kumwona Mungu. Mtu mwenye moyo, moyo unamshawishi Mungu kuingia ndani. Yaani moyo ni kitu kimojawapo kinachovutia mbele za Mungu. Yaani kinamsababisha siwezi kustahimili hapo, niingie hapo. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema nabisha hodi, mtu akifungua nitaingia. Kwa hiyo moyo upo kwa ajili ya Mungu kuingia. That's why Bible inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, kwa sababu moyo unamshawishi Mungu kuingia ndani ya mtu. Kwa kila mwenye moyo anapata fursa ya Mungu kumtembelea. Yaani kila mwenye moyo anakuwaga invited na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, jambo la kwanza. Lakini sasa Bible inaposema hivi, maana hao watamuona Mungu, maana yake si yeye tu atamuona Mungu. Nilisema kwamba moyoni kuna madhabahu. Maana yake mtu nikimweka moyoni mimi, maana yake nimemweka kwenye madhabahu kamili. Maana yake nimemweka kwenye kinywa. Nilizungumza moyo na kinywa. Unamweka kwenye kinywa kamili ndani. Na ukishamweka kwenye kinywa kamili ndani, haitoshi tu hapo. Inategemeana na wewe. Je, umemfungia ndani au umemwachilia ndani? Kuna watu tukiwafungia ndani hakuna anayeweza kuwachomoa kama tu hawakujifungamanisha na madhabahu ya moyo. Kuna watu wakifungiwa kwenye madhabahu ya moyo ni lazima wafunguliwe kwenye madhabahu ya moyo. Ulipofungiwa ndipo utakapojifungua. Emsema ulipofungiwa ndipo utakapojifungua. Yes. Yaani popote penye kifungo chako kilipokaa ndipo hapo hapo pa kufunguliwa ili umuone Mungu. Sasa ukifungiwa kwenye madhabahu ya moyo huwezi kumuona Mungu nje ya maombi mengine kama sio maombi ya madhabahu ya moyo. Na nikasema jitahidi kuwa mtu wa kufanya maombi ya mara kwa mara. Maana watu wengi wanazuia watu wasimuone Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamewaweka ndani ya mioyo yao. Nikasema kila aliyeokoka Ana madhabahu ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna madhabahu ya washirika, afu kuna madhabahu za watumishi. Nikasema madhabahu ya mshirika mwenzako ni ile madhabahu ya Mungu anayemwabudu, Mungu anayemwabudu, Mungu anayemwabudu. Amen. You never know, unaweza ukawa unamfahamu mtu, unatembea na mtu, kumbe ana Mungu wake mwingine anayemwabudu. Unaweza ukawa unakuja naye ibadani, unapiga naye stories za pale na pale, lakini ukashangaa hayupo kwenye yule Mungu unayemwabudu, ana Mungu wake mwingine anamwabudu. Kwa mtu wa namna hiyo akikuweka kwenye moyo, maana yake yule Mungu anayemwabudu ndiye atakayekuamua. Yaani Mungu yule anayemwabudu ndiye atakayeamua vile anavyotaka ndani ya moyo wake. Kwa kama akitaka upigwe, utapigwa ndani ya moyo, kwa sababu ndio anavyotaka. Kama akitaka ubarikiwe, basi utabarikiwa namna hiyo. Okay. Na akiwa anamwabudu Mungu aliye hai, akimweka ndani ya moyo, akikwazia mema na mazuri, anamkonvinsi Mungu yule anayemwabudu atende. Moja, mbili. Kuna madhabahu ya watumishi. Amen. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wana mioyo. Kwa hiyo ndani ya moyo kuna madhabahu, madhabahu ya watumishi wa Mungu. Maanake mtu akikaa kwenye moyo mtumishi wa Mungu, maana yake mtu amekaa kwa Mungu anayemtumikia mtumishi huyo. Kwa hiyo maana yake mambo yake yote huyu mtu yataamuliwa na Mungu anayemtumikia huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wengine wanaweza wakakaa wakakuweka ndani ya moyo ukawa utoki. Kuna mtu mmoja nilikuwa namfanyia deliverance, nadhani ilikuwa ni wiki 2 zimepita. Nimemfanyia deliverance, nikamwambia kuna mtumishi alikuweka kwenye moyo. Yaani alikuweka kwenye moyo, na alipokuweka kwenye moyo akahakikisha hakutoi mpaka uende kwake ukiwa umepigia 100%, ukiwa unainama uende kwake. Amen. Na nikamweleza amefunga nyayo zako. Basi alihuzunika sana na akaniambia kweli iko A B C D E F. Akanielezea sana. Lakini just imagine, ni kwa sababu tu kuna mtu tu alimweka kwenye moyo. Amen. Alipomweka kwenye moyo biashara zilikufa. Alipomweka kwenye moyo familia yake ilitawanyika. Alipomweka kwenye moyo kila analopanga lifanyike alifanyiki. Anasema wachumba wanaenda kutoa mahari nyumbani lakini wanaharibikia njiani. Kila anapotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu kama amekuweka kwenye moyo na akakusema vibaya, yaani ndani ya moyo wake ukatamka vibaya juu yako, maana yake Mungu anayemwabudu yule Mungu ndiye atakayetimiza hayo yote. Ndio maana nikasema hivi, ni muhimu ukawa na nafasi ya kujikagua kila siku kwa kuomba ya maombi. Haijalishi ni mtu wa Mungu anayenitamkia, haijalishi ni watu wenzangu wanaomjua Mungu au wasiomjua Mungu, kila aliyeniweka kwenye kinywa cha moyo chake, kila aliponiweka kwenye madhabahu ya moyo wake, kila aliponiweka kwenye maneno ya moyo wake, hayo yote ninajitenganisha nayo. Wanangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, uchawi au ushirikina unahamia kwenye nyumba ya Mungu. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kadri siku zinavyozidi kwenda, uchawi na ushirikina unahamia kwenye nyumba ya Mungu. Mwambie tena, kadri siku zinavyozidi kwenda, uchawi na ushirikina unahamia kwenye nyumba ya Mungu. Yaani sasa hivi ukikagua idadi ya wachawi na washirikina ambao wako nje ya kanisa, kadri siku zinavyozidi kwenda katika mwili wa Kristo ni chache sana, na wamehamia wengi ndani ya mwili wa Kristo. Na sisi akili yetu iko nje ya Kristo, tukiamini kule ndo kuna mashambulizi. Lakini mimi nakueleza mbele za Mungu kabisa, mashambulizi ya kwanza yanaanzia madhabahuni. Amen. Na ndio maana lazima uelewe katika madhabahu ambazo umepita, kuwa makini sana, kuwa makini mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitulia madhabahuni, hakikisha Mungu amekuhakikishia. Amen. Na sio tu amekuhakikishia, lakini pia huo unafanyaga maombi kwa ajili ya usalama wa hiyo madhabahu, ili shetani asije akaitumia kwa ajili ya kuvunja vitu vyako. Ombea madhabahu. Lakini unaweza ukajikuta wewe ni wa madhabahuni lakini uombei madhabahu. Lakini kitu cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi uchawi na ushirikina mwingi upo kwenye nyumba ya Mungu. Humu ndo wamejificha wengi sana. Wamejificha wengi sana.
Wamejificha wengi sana. Morogoro kuna watu wawili walikuja tuwahudumie. Alikuja mtu mmoja aliletwa na mwenzake, ila yule mmoja alikuwa yuko nje, akawa amemuingiza ndani ofisini. Basi wakati ninaongea na yule mtu akasema, baba, nimefungwa kila kitu, simuoni Mungu katika pande zote, mimi sijajua inakuwaje. Sasa wakati ninaongea naye, Bwana akaniletea jina, nikamuuliza, nikamwambia huyu mwenye hili jina ni nani? Akaniambia huyu ni huyu hapa, yuko nje huko. Nikamwambia mwenye jina hili yuko nje? Akasema ndio, mwenye hili jina yuko nje. Nikasema sasa huyo ndo kashiriki kwenye hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni ngumu kuamini. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano wake yeye na huyo mtu ulikuwa ni positive sana. Ilikuwa ni ngumu. Hapana, hapana. Kaambia sawa, njoo tuombe. Mungu ulithibitisha neno lake. Tuombe tu. Wakati ninamwombea ndani, pepo linalipuka nje. Just imagine. Yaani ninamwombea ndani, pepo linalipuka nje, linaripoti nje. Namwachia sasa huyo mtu. Hey, unanielewa vizuri? Yaani anayefanyiwa maombi yuko ndani, lakini kumbe yule aliyemleta ndio yule anaye. Amen. Kwa hiyo katika nyumba ya Mungu mwili wa Kristo umeharibika sana. Amen. Walokole hao warabo sevrahankorada watazame kwa macho matatu mwanangu. Kunena kwa lugha kusikufanye ukamwamini mtu 100%. Eti ibada na uhusiano wake na Mungu. Yaani kuwa makini sana. Mwili wa Kristo umeharibika na umechafuka mno. Kwa hiyo sasa hivi wanaosumbuana ni hawa walokole kuliko hata wachawi nje. Ukianzisha operation moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, utakuja kugundua chimbuko lake huyu. One day at a time kuna mtu alimfahamu anayemjua Mungu. 100%. Na usipokuta hivyo basi ni asilimia chache katika asilimia nyingi. Kwa nini? Kwa sababu walokole wengi wanaamini walokole. Usiwaamini hawa. Usiwaamini hawa kabisa, usiwaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwamini Mungu inatosha. Wengine haina haja ya kuwaweka karibu sana. Ukimwamini tu Mungu inatosha. Fanya kile Roho anachokuongoza, ishi namna hiyo, utamwona Mungu sana. Okay. Kwa hiyo unakuta moyo ndio unatoa fursa ya mtu kumwona Mungu. Kwa hiyo moyo ndio unatoa mlango wa mtu kumwona Mungu. Nimezungumza kitu ambacho kiko sensitive sana. Nilitoa mfano wa watu wawili, niliwaambia wapite mbele wakati uliopita ule. Nikasema ya kwamba mtu mmoja akimweka moyoni mwenzake, hajamweka tu moyoni mwenzake, maana yake amemweka kwenye madhabahu yake. Unamweka kwenye madhabahu mtu. Kwa mtu unayemweka moyoni, humweki tu moyoni, unamweka kwenye madhabahu. Na mtu unayemwombea, umwombei tu mtu hivi hivi, jua huyo mtu unayemwombea kuna somebody kashamweka kwenye madhabahu yake. Ukiona unaliombea jambo, hilo jambo usielewe tu unaliombea jambo, hilo jambo tayari lilishawekwa kwenye madhabahu ya kwenye moyo. Kila hitaji lilishatangulizwa kwenye madhabahu ya moyo. Emsema kila hitaji lilishatangulizwa kwenye madhabahu ya moyo. Kila kitu, Baba nipatie hiki, iko hiki, kilishawekwa kwenye madhabahu ya moyo. Yaani ukija kuchunguza, ukachunguza ndani, ukaingia ndani mpaka ndani, utajua tu one day ili jambo na litalilishawekwa kwenye madhabahu ya moyo. Kwa kila hitaji la mtu tayari nyuma lilina madhabahu ya moyo. Kuna moyo ambao umeshikilia kila jambo la mtu, kuna moyo ambao umeshikilia hilo jambo. Ndio maana tunasema kama unataka ujifanyie deliverance, anza kudili kwanza na wale wote waliokubeba ndani ya mioyo yao. Haijalishi ni watumishi wa Mungu au ni watoto wa Mungu tu. Na kama watumishi, basi watumishi ambao wametoa raha, waliotoa baraka, basi jifungamanishe na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wangu akubariki sana. Kwa moyo unatoa fursa ya mtu kumuona Mungu. Na ndio maana Farao hakufungwa kitu kingine. Farao alifanywa moyo wake kuwa mgumu.
Nikasema kwa nini alifanya moyo wake kwa mgumu? Kwa sababu moyo ndo anatoa tiketi ya mtu kumuona Mungu. Kwa hiyo Mungu alipofunga moyo wa Farao kwa mgumu, alipofanya moyo wa Farao kwa mgumu, maana yake alifanya Waisraeli wasimuone Mungu, kwa sababu moyo ndio wenye kutoa watu wamuone Mungu. Sasa kama unatoa watu wamuone Mungu, sasa huo moyo umefanywa mgumu, maana yake watu wasimuone Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alisababisha watu wasimuone yeye. Msema Mungu alisababisha watu wasimuone yeye. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa nini? Kwa sababu kilichotakiwa, amen, kilichotakiwa kitie sahihi ya mwisho ya kwamba Waisraeli wanatoka Misri ni Farao, lakini ni moyo katika kukubali. Moyo ndio unaotoa ruhusa. Ukitaka baraka lazima moyo ukubali. Hem, tuende kwenye kitabu cha Yoshua kidogo. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Nisisitize kitu hiki. Watoto wa Mungu wengi wameshikiliwa kwenye mioyo ya watu. Watoto wa Mungu wengi wameshikiliwa kwenye mioyo ya watu. Watoto wa Mungu wengi. Tumia muda mwingi sana mwana katika kujichomoa kwenye mioyo ya watu. Huenda fundisho hili usilisikie au ukalisikia katika namna nyingine. Limekuja katika muda muafaka kabisa la wewe kuchukua hatua. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 5, Biblia inazungumza hivi: hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Inatosha tu hapo. Msema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako. Hilo ni andiko ambalo Mungu anasema hivi, hapata kuwa, amen, mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako. Emsema hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako. Okay. Sasa Bible inasema hapata kuwa mtu wa namna hiyo atakayeweza kusimama mbele zako. Jambo la kwanza tunaangalia mtu ni nani? Kwa sababu ili andiko ni Mungu ndo akasema kupitia Yoshua. Mungu ndo anamwambia Yoshua baada ya Yoshua kukabidhiwa mikoba ya Musa, anakabidhiwa kiatu cha Musa kuwafikisha Waisraeli Kanaani. Ndio Mungu anamwambia usikate tamaa, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Sasa mtu kwa Mungu anaonekana vipi? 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 Jambo la kwanza ni andiko ambalo mara nyingi tunalisoma kawaida. Hebu leo tuingie ndani kidogo. Mtu kwa Mungu ni roho. So mtu ni roho. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Just imagine. Anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo si swala la upingamizi kwamba Mungu sio roho, Mungu ni roho. Lakini anasema nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anasema hao wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Hem, tusizungumzie kweli, tuzungumzie katika roho. Hao wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Kwa maana yake si katika mwili, wamwabudu katika roho. So bila shaka hao wanaomwabudu ni roho pia. Kwa hiyo Mungu ni roho, wanaomwabudu ni roho pia. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto 15:47, Biblia inasema mtu wa kwanza atokea dongoni, mtu wa pili atokea mbinguni. Bila upingamizi, kila kitokeacho mbinguni ni roho. Kwa hiyo mtu wa pili ni roho. Kwa hiyo mtu ni roho. Kwa nini tumezungumzia katika upande wa muonekano wa mtu kama Mungu kama upande wa roho? Kwa sababu moja. Kwa sababu Mungu ili neno hakulizungumzia katika mwili. Neno hili Mungu alizungumzia katika roho. So akasema hapata kuwa mtu aliyemuona rohoni. Kwa hiyo tunasema mtu huyu alizungumziwa hapa ni roho, jambo la kwanza. Kwa maana yake huyu ni mtu wa mtu wa ndani. Rapraza roranto vai. Ye karando veranto je karanto varanto zai. Rato rekatarento veranto jamai. Okay. Kwa hiyo ilo ilozungumziwa hapa ni mtu wa ndani wa mtu.
Yaani kuna mtu wa kimwili atakuwa ana mtu wake ndani. Huyo mtu wake ndani ndio atakayesimama. Mara nyingi Bible inaposema hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako, kwanza ukajua labda anatokea tu mtu mbele yako, pa ndo amesimama, ndo ili itimia, hapata kuwa mtu yoyote, na akitolewa pa, maana yake ndo hapata kuwa imetimia. No, huu ni mwili tu, mwili tu, mwili tu, mwili tu. Unaweza usimwone mtu akakujia mbele yako pa kabisa, lakini tayari katika ulimwengu wa roho mtu wake wa ndani akawa amekujia mbele yako. Hiyo ndo target ya Mungu. Kwa sababu Mungu hakuzungumzia kwenye mwili iliandiko. Ili neno wakati Mungu anamwambia Yoshua, Mungu alikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Yoshua naye alikuwa kwenye ulimwengu wa roho katika ibada ya Mungu. Ndio maana anasema nao wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo conversation kati ya Mungu na Yoshua ilikuwa ni katika roho, rohoni. Ndio anasema hapata kuwa mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Maanake Mungu hakutazama kama limwili hili, alitazama mtu wa ndani, spirit. Sema yes. Sema Mungu nisaidie. Okay, kwa hiyo Mungu alitazama mtu wa ndani wa mtu. Hii ndio hatua ya kwanza, mtu wa ndani wa mtu. Sema mtu wa ndani wa mtu. Sema tena mtu wa ndani wa mtu. Jambo la kwanza. Jambo la pili sasa. Jambo la pili. Mtu wa ndani wa mtu katika upande upi? Hey, Bible inaposema hivi hapata kuwa mtu yeyote, manake Mungu amemtazama mtu. Aliposema hapata kuwa mtu yoyote, manake ni Mungu amemtazama mtu. Kwa hiyo bila kutazama hiyo hapata kuwa isingetamkwa. Ila baada ya kutazama akaona kuna atakayekuwa, hivyo akaiweka against, akasema hapata kuwa. Maanake Mungu alimtazama mtu. Kwa hiyo pale aliposema hapata kuwa, maanake Mungu alitazama mtu, jambo la kwanza. Lakini huyu mtu alitazama sio mtu wa nje kama mwili, huyu mtu alitazama ni mtu wa ndani, spirit. Okay. Mungu akimtazama mtu wa ndani anaona nini kwa mtu? Mungu akimtazama mtu wa ndani anaona moyo kwa mtu. Mungu akimtazama mtu wa ndani anaona moyo. Katika umbo la nje nina sura na wewe una sura. Mtu akitutazama anaiona sura yetu ikoje. Anatutambua huyu ni mtu, lakini kwa kutazama face anatazama sura ikoje. Anasema huyu ni mtu, ni somebody huyu. Anatazama sura. Anaweza akajua huyu ni wa kike, ni wa kiume, anatazama sura. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, Mungu akitazama sura, akitazama sura ya huyo mtu wa rohoni ambaye ni roho, mtu wa ndani wa mtu, akitazama haionekani sura hii. Mtu wa ndani wa mtu anaonekana moyo. Sura ya mtu wa ndani wa mtu ni moyo. That's why anasema hivi, mimi sitazami kama wanadamu watazamavyo. Amen. Yeye ni Mungu anatazama nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu akimtazama mtu anaona sura, lakini Mungu akimtazama mtu anaona moyo. Lakini mtu anayetazamwa mtu na Mungu, maana yule mtu sio mtu wa nje, ni mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu wa ndani ndo anayetazamwa na Mungu. Kwani anayejazwa Roho Mtakatifu nani? Anayejazwa Roho Mtakatifu nani? Si mwili. Mwili haujawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Kinachojazwa Roho Mtakatifu ndani ya mwili ni roho, mtu wa ndani ndo anafurika Roho Mtakatifu. Mtu wa ndani akifurika Roho Mtakatifu, upako unaachiliwa mpaka nje kwenye mwili. Roho ikiwa na nguvu mpaka mwili inakuwa na nguvu. Si mwili una nguvu, roho ina nguvu. Kwa hiyo tunasema si mwili unajazwa Roho Mtakatifu. Ni roho inajazwa Roho Mtakatifu, ila mwili ni sehemu ya kile kilichofanyika kwenye roho, rohoni kwa mtu wa ndani. Kuna watu utasikia tunajazwa Roho Mtakatifu baada ya kuzaliwa. Ukisikia hivyo naona shamba, bado hujui Mungu. Roho Mtakatifu anajazwa baada ya kuzaliwa? Hey. Au unajua kujazwa Roho Mtakatifu ndio rapo sakaramandozia. Hii imeitwa kunena kwa lugha. Nini maana ya lugha? Basi natosha. Kuna lugha za aina tatu: lugha ya wanadamu, lugha ya malaika, lugha ya Mungu. Basi ndio tafsiri ya kunena kwa lugha. Hii ni lugha.
Kwa hiyo kuna wengine wananena Kiswahili. Kiswahili kabisa. Kiswahili. Na wamejazwa Roho. Na kuna wengine wananena Kiingereza. Wengine wananena Kifaransa, wengine wananena Kikongo, wengine wananena Kiruga cha ndani ndani, wengine wananena Kichinese. Katika conference moja Marekani, lilikuwa ni conference la kuleta uamsho Marekani, alitokea mtu mmoja akaanza kunena. Alikuwa ni mkufunzi ambaye anatoa neno, akiwa anahubiri anahubiri anahubiri, akaanza kunena, lakini alichokuwa akinena ananena Kichina. Na yeye ni mzungu lakini ananena Kichina. Alafu baadaye akaiconnect akasema kuna mtu ameelewa maana hiki kitu, aje, maana huu ni ujumbe wake. Anakuja pale, yule mtu analia, anaambiwa ehe, maana yake nini? Anasema hivi, katika kunena Bwana amenitaja mpaka jina. Amen. Lakini yeye anaona ananena, lakini sasa yule mtu anasema katika kunena Bwana amenitaja mpaka jina, ameniambia nirudi China. Maana yake niliogopa kuuawa kwa ajili ya kueneza injili, kwa sababu China injili haipo right now. Anasema hivi, kwa sababu nilikimbia kwa ajili ya kuogopa kuuawa, kwa hiyo Bwana ameniambia nirudi China, lakini kwa ajili ya somebody mmoja tu alikuwa ananena Kichina. That's why inaitwa kunena kwa lugha. Lugha yoyote, usimwekee Mungu mipaka. Wengine waje kunena raba ushekisheki kinamna namna nyingine, rahangu rahma radando, huyu kanena no. Hey, Mungu wangu akusaidie sana. That's why inaitwa kunena kwa lugha. Haijaitwa kunena kwa lugha za mbinguni. Imeitwa kunena kwa lugha. Kuna kitu kinaitwa lugha basi, language. Ukisoma ndani zaidi kuna kitu kinaitwa language na kuna kitu kinaitwa a language. Tunapozungumza a language, maana tunazungumza kwenye ile specific language. Ni language ipi? Tunaenda kwenye ile target language. Kama ni Kiingereza ni Kiingereza, kama ni Kiyunani Kiyunani, kama ni Kimbinguni Kimbinguni, kama ni Kimalaika Kimalaika, kama ni lugha ya Mungu ni lugha ya Mungu. Lakini tunaenda kwenye ile specific. Mungu wangu akusaidie. Kwa tunaposema kunena kwa lugha haimaanishi tu labda kubadilisha kinywa, maana yake hata kubadilisha kinywa tunabadilishwa katika lugha ile ambayo Bwana ametaka. Mungu akusaidie wewe. Nilikuwa naongea juzi juzi hapa, na sasa ilipita kama miezi 7. Juzi juzi hapa. Juzi juzi hapa. Juzi juzi hapa. Nilikuwa naongea na Mfaransa. Kwa bahati mbaya hajui Kifaransa. Sema hajui Kifaransa. Alipopiga simu nikaona kodi nyingine. Kuna kodi nyingine nikasema Bwana hapa inakuaje? Amen. Nikasema ngoja nianze Kiingereza. Amen. Nikaanza Kiingereza, akajua zile tu introductions za juu juu. Amen, zile salamu. Lakini kadri tunavyoendelea akaniweka wazi kabisa, mimi sikijui, mimi nakijua Kifaransa. Nikamwambia sawa, tunaweza kuongea. Wakati anaongea mimi nanena. Hey. Yeye anaongea alafu mimi nanena. Akimaliza kuongea mimi nampa kile nilichokinena. Unanielewa vizuri? Alafu kile alichokiongea Bwana akawa ananieleza maana yake ni hii na hii na hii na hii. That's why inaitwa kunena kwa lugha. Maana yake hii ni nyenzo. Wherever you are unaweza ukaitumia ukaperform kwenye lugha aina yoyote. Amen. Hiyo ndo tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inaitwa kunena kwa lugha. Haijaandikwa lugha aina ipi. Lugha za aina tatu zote. Lugha ya kiwanadamu kabisa, na lugha ya kimungu kabisa, na lugha ya kimalaika kabisa. Zote tunaruhusiwa kuzizungumza. That's why kuna wengine hawaneni kwa lugha unavyojua, labda lugha ya malaika, lugha ya mbinguni, lakini wamejaa Roho Mtakatifu. Tunasema tu sio bado hawajanani, wako kwenye kategori ya kwanza, anazungumza lugha lakini lugha za wanadamu. Kwani lugha ya wanadamu ilikujaje? Lugha ya wanadamu simeletwa na Mungu. Wanadamu walikuwa wanazungumza lugha aina moja. Baada ya Mungu kuchafua, Mungu akachafua lugha. Maana yake sio Mungu akachafua lugha, Mungu akatoa lugha nyingine. Wasielewane. Ndio akatoa na lugha zingine. Kwa hiyo lugha hii chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifuatilia nyuma hapo ndio utaanza kukutana na kitu kinachoitwa Pidgin na Creole. Lakini ndio wasema hizi zote tu ni wanadamu, lakini unaenda kwenye asili kabisa lugha aina yoyote ni Mungu mwenyewe according to Bible. Bible inasema hivyo, walikuwa wanazungumza usemi aina moja na Mungu akaenda kuwachafulia lugha. Sio tu kuwachafulia lugha, alienda kutoa lugha nyingine. Mungu alizaa lugha nyingine. Kwa hiyo yule alikuwa anaongea lugha hii akashindwa kumuelewa anaongea lugha hii, lakini ile lugha anaongea ni lugha iliyoletwa kutoka mbinguni. So hizi ni lugha za Mungu aliye hai.
Ndio maana Mungu aliposhuka duniani alizungumza na Ibrahim. Alizungumza lugha gani? Alizungumza lugha ya Ibrahim. Mungu alijuaje? Ni lugha iliyotoka kwake. Malaika aliposhuka kwa Mariamu alizungumza lugha ya Mariamu. Hakuzungumza rakredozevardizavakata. Alafu usijue hivi labda malaika bwana akiutoketa atanena. Aneni. Anazungumza lugha yako kabisa. Bwana mkubwa vipi? Sawa. Hivi unaanza kuhojiana naye. How about Zakaria alipokuwa kule hekaluni? Ni lugha kabisa wanahojiana. Anasema hapana, ataambia kwa sababu huamini wewe utakuwa bubu. Amen. Wanazungumza lugha ile ile. Hii lugha wanaijuaje? Sio tu wanaijua from nowhere, ni lugha iliyotoka juu. Amen. Kwa hiyo tunasema that's why Biblia inasema hivi, kunena kwa lugha maana ni lugha. Lakini kujazwa Roho Mtakatifu, hatujazwi Roho Mtakatifu baada ya kuzaliwa. Sisi tunajazwa Roho Mtakatifu kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo kinachojazwa Roho Mtakatifu ni nini? Kinachojazwa Roho Mtakatifu ni nini? Mtazame mpendwa. Mwambie mpendwa, kinachojazwa Roho Mtakatifu ni nini? Kinachojazwa Roho Mtakatifu ni nini? Hey, sio lijumba hili. Ili halina kazi. Kinachojazwa Roho Mtakatifu ni roho ndani ya mwili, si mwili ndani ya roho, ni roho ndani ya mwili. Unajazwa Roho Mtakatifu. Aha, hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama ni roho ndani ya mwili, tunasema kujazwa Roho Mtakatifu maana yake ni roho kujazwa Roho Mtakatifu. Si mwili kujazwa Roho Mtakatifu, lakini roho ikishajaa Roho Mtakatifu, ule upako na ile anointing inashuka mpaka kwenye mwili. Kuna watu wa kimapokeo ya imani wana imani ambazo walizipokea kimapokeo, lakini kuna sisi tumezaliwa kwenye mapokeo ya Roho Mtakatifu. Kila siku tunashushiwa mana ya mbinguni. Amen. Ili tumjue Mungu katika level nyingine. Kwa hiyo kamwe haijawahi kutokea duniani kwa wale waliandikwa majina yao katika kitabu cha uzima kujazwa Roho baada ya kuzaliwa. Ila kinachotokea, mtu anajazwa Roho tangu alipokuwa rohoni, kwa sababu si roho kujazwa, I mean si mwili kujazwa Roho Mtakatifu. Ni roho ndani ya mwili kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa target ni roho kujazwa Roho. Hem, sema roho kujazwa Roho. Hem, sema ni roho kujazwa Roho. Paza sauti, sema roho kujazwa Roho. Hiyo ndio target. Kwa ni roho yangu mimi, sio mwili, ni roho yangu mimi kujazwa Roho. Na jambo la kwanza. Kwa kama roho kujazwa Roho, manake si mwili kujazwa Roho, ni roho kujazwa Roho. Sasa roho haisubiri ivae mwili mpaka ijazwe Roho. Roho haisubiri. Roho ilitoka from nowhere. That's why tunasema mtu ni mwili kwa sababu amezaliwa na mwili, lakini mtu ni roho kwa sababu Mungu amezaa roho. Unanielewa? Kwa maana yake roho ina qualification tofauti kabisa na mwili, jambo la kwanza. Ina vigezo tofauti, hata ina utokeaji ni tofauti. Mwili ulizaliwa kwa sababu kuna mwili uliozaa mwili. Roho ilizaliwa kwa sababu kuna roho ilizaa roho, na hiyo roho iliyozaa ni Mungu aliye hai. Bible inasema Mungu ni roho. Kwa roho ilizaa roho, Mungu aliye hai alizaa. Hey. Okay, ngoja niendelee kidogo. Sasa roho hiyo iliyotoka huko from nowhere mpaka inapewa mwili wa kuvaa, roho hiyo iliyotoka from nowhere, iliyotoka huko juu huko mpaka inapewa mwili, hiyo roho haisubiri kujaza Roho Mtakatifu baada ya kuvaa mwili. Na ndio maana ndani ya wokovu tutakuwa na watu ambao mpaka watalala katika Bwana hawatanena kwa lugha. Nakueleza. Na tutakuwa na watu mpaka milele yote inaisha hawatajaaga viwango vya Roho Mtakatifu, kwa sababu wanajua wao labda kujaa Roho, labda sijui ni kufanyiwa manini nini ndio mtu aonekana amejaa Roho. Never. Haijai kutokea hivyo. Hatujazwi Roho katika hiyo misingi. Never. Sisi tunajazwa Roho katika misingi ya kikwetu. Hebu mtazame jirani yako, mwambie jirani, sisi tunajazwa Roho katika misingi ya kikwetu. Okay. Kwa roho ya kila mtu aliye jina la mtu lililoko mbinguni, roho ya kila mtu, wale wa Mungu roho zao ndio hujazwa Roho. Amen. Hiyo ni hatua ya kwanza. So roho isubiri kujazwa Roho Mtakatifu baada ya kuvaa mwili. Ila baada ya roho kuvaa mwili, kitu kinachotakiwa ni mtu huyu mwili ajielewe, mimi roho yangu ilishajazwa Roho before. Mtu akichelewa kujielewa ndo anachelewa mpaka kuelewa jinsi ya kutembea na udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Atachelewa mpaka kunena, atachelewa mpaka mambo mengine ya kiroho, atachelewa mpaka kutembea na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, atachelewa kwa sababu bado anajijua ni mwili wakati ni roho ndani ya mwili. Hiyo ndio changamoto. Na ubatizo maana yake una prove kile ambacho kiliishwi, kile ambacho kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho kikafanyike kwenye ulimwengu wa mwili. Hiyo ndio kazi ya ubatizo. Kwa ubatizo unatupa haki yote. Kwa wengine wanajua hapo ubatizo unatupa tiketi ya kuingia mbinguni. No, hatuingii mbinguni kwa ajili ya ubatizo. Tazama jirani yako. Ambie jirani, hatuingii mbinguni kwa ajili ya ubatizo. Tunaingia mbinguni kwa sababu tumemkiri Yesu kama ni Bwana, kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini ubatizo unatupa haki yote tu, au wanaita kutimiza haki yote. Kuna kila ambacho mbingu kilideclare. Amen. Tunakichukua kupitia ubatizo, haki yetu. Na mara nyingi ukiingia dipa ni ile haki iliyotendeka kabla mtu kuzaliwa ikatendeke baada ya kuzaliwa. Ile mission iliyokabidhiwa kwenye ulimwengu wa roho anaiconvert kwenye ulimwengu wa mwili. That's why tunasema ubatizo ni muhimu. Ubatizo ni muhimu kwa yoyote yule anayetaka kufanya mission au kutimiza mission yake. Lakini ukiona umebatizwa na mission yako utimize, maana hujajua nini maana ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu hakuanza huduma kabla ya kubatizwa. Yesu alipobatizwa tu akakiwasha. Unanielewa vizuri? Maana yake tayari kile ambacho kilikuwa katika ulimwengu wa roho kikawa tayari anointed moja, lakini mbili tayari kikathibitishwa kitokee kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu wangu akusaidie. Nirudi pale. Kwa hiyo yule mtu wa ndani anapotazamwa muonekano wake ni moyo. Msema mtu wa ndani anapotazamwa muonekano wake ni moyo. Kwa Bible ilipokuwa inazungumza kwamba kila mahali hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako au mbele yako. Hiyo hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Huyo mtu ambaye Mungu alimtazama, cha kwanza tunasema ni mtu wa ndani, si mwili, ni mtu wa ndani wa mtu. Hatua ya pili anasema hapata kuwa mtu yoyote, maana yake huyo mtu tayari katazama. Tunaingia kwenye case 2. Mtu akitazamwa na Mungu anaonekana vipi? Yule mtu wa ndani akitazamwa na Mungu ana muonekano upi? Kipi kinachoonekana kwa mtu wa ndani baada ya Mungu kumtazama? Kinachoonekana baada ya Mungu kumtazama mtu wa ndani au baada ya mtu wa ndani kutazamwa na Mungu, kinachoonekana ni nini? Ni moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio sura ya mtu wa ndani. Sisi tunatazamana sura za nje, lakini mtu wa ndani Mungu akimtazama anatazama nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi moyo ndio unaweza kuzuia mtu. Moyo ndio unaweza kufunga mtu. Moyo ndio unaweza kuachilia mtu. Moyo ndio unaweza kutoa ruhusa ya Mungu. I mean ruhusa ya mtu. Unaweza ukashangaa, ili baraka yako iachiliwe tu lazima ufungue moyo uliokufunga. Iachiliwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimalizie na kipengele hiki. Kipengele hiki, shetani anapotarget roho hushambulia moyo. Shetani anapotarget roho hushambulia moyo. Yaani shetani kwa akili zake timamu akikaa kutarget roho ya mtu, nina target roho ya Mr. huyu au roho ya Mrs. huyu au roho ya dada huyu au roho ya kaka huyu au roho ya baba huyu au roho ya mama huyu. Akikaa kutarget roho huwaga anashambulia moyo. Kwa kila unapoona una mashambulizi ya moyo, jua shetani ametarget roho yako. Emsema kila ninapoona nina mashambulizi ya moyo, maana yake shetani ametarget roho. Watoto wa Mungu, mnielewe. Amen. Mnielewe, ni fundisho ambalo ukilitendea kazi litakutoa sehemu hata sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 26. Mathayo 26. Kwa hiyo kuna watu wanajuaga kujazwa Roho Mtakatifu ni baada ya kuzaliwa na baada ya ubatizo. Amen. Ukisikia unajua huyu anajua kujazwa Roho Mtakatifu ni mwili.
Mwili ndio unajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Bible inasema hivi, akawaambia kaeni hapa mpaka mjazwe Roho. Sasa aliposema mkae hapa, kinachokaa ni mwili, lakini kilichoruhusu akae huo mwili ni roho. Msema kinachokaa ni mwili, lakini kinachoruhusu huo mwili ukae ni roho. Kwa hiyo roho ingekataa wangetoka. Si kama vile Yesu baada ya kufa wanafunzi si walienda tena kuvua? Walienda tena kuvua. Walikutwa kwenye uvuvi, Yesu akawatoa kwenye uvuvi kuwafanya wavuvi wa watu. Yesu baada ya kufa watu wakaona kabisa bwana mkubwa ameondoka, wakarudi kwenye uvuvi wa samaki. Miili ikarudi, sio tu miili, mpaka roho zao zilishurutisha warudi. Kwa sababu hakuna chochote mwili kinachofanya kama roho haikuthubutu kusema haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kinachopelekwa kwenye mwili au kinachoachiliwa kwenye mwili au kinachoendeshwa kwenye mwili lazima kimepitishwa kwenye roho. Sasa roho inaamua mwili kulingana na mamlaka inayo control hiyo roho. Na kuna mamlaka mbili tu rohoni zinazo control roho, ni mamlaka ya Mungu au mamlaka ya shetani. Kwa kama ni mtu wa Mungu, basi mamlaka ya Mungu ita control roho yako katika kuamua mwili wako. Na kama ni mamlaka ya shetani, utashangaa tu roho yako inaamuliwa hivyo kwenye kuamua mwili wako. Kwa hiyo ndio maana unashangaa mtu wa Mungu vizuri, lakini anatenda dhambi. Amen. Ameokoka vizuri, ni mtu wa Mungu vizuri, anamjua Mungu, lakini tunamkuta kwenye zile dhambi za watoto wachanga. Dhambi za uzinzi, uongo, uasherati, dhambi za watoto wachanga tunakuta huko. Lakini kwa nini? Kwa sababu tu mwili ulioamuliwa na roho kulingana na ile mamlaka inayo control ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila roho inayo mamlaka. Mtazame jirani yako, mwambie roho yako iko chini ya mamlaka gani? Kila roho inayo mamlaka inayoamua roho. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hawa watu, kwa sababu Yesu aliwaambia kaeni hapa, moja kwa moja tunajua authority ya roho iliyokuwa ina control roho za hawa watu ni roho ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni Mungu ndo alikuwa ana control roho za hawa wanafunzi ili wakae. Kwa hiyo roho zile za kwao zikaamua miili ikakaa ili roho zingoje kujazwa. Rohoni walipopokea ile package wakaitoa kwenye mwili, ndio lugha inatamkwa. Mungu wangu akusaidie kwa damu ya Yesu. Okay, Mathayo. Kwa hiyo tunajazwa roho hata kabla ya kuzaliwa, kwa sababu roho zetu ndio zinazojaza roho, si miili, ni roho. Narudia, tunajazwa Roho Mtakatifu hata kabla ya kuzaliwa, kwa sababu si mwili unaojazwa Roho Mtakatifu, ni roho ndio inayojazwa Roho Mtakatifu. Tukizaliwa tunakuwa tumezaliwa na karoho ketu ndani ya mwili. Sasa ni mwili ujielewe ya kwamba mimi ni roho, nimetokea from nowhere huko mbinguni. Amen, nimetokea mbinguni huko. Mimi nilishajazwa roho huko. Mwili ukitambua hivyo, hapo chapo udhihirisho wa yule roho aliye ndani ya mwili utaonekana. Lakini mwili ukichelewa kutambua, ndio tunasema mtu anachelewa kuona nguvu za Mungu. Kwa tatizo si mwili, tatizo ni roho. Alafu tatizo si roho kuchelewa kujaa ndani ya mwili. Roho haichelewagi kujaa ndani ya mwili. Roho inajaa tangu ilipozaliwa tuna Mungu huko, roho ilishajazwa roho. Kwa sababu ni roho ndani ya Roho Mtakatifu, roho kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila katika mtu kumuona anachelewa ku speaking tongue, kunena kwa lugha, labda hatuzisikii lugha za mbinguni, hatuzisikii kidogo, tunasema tu ni matokeo ya mtu kujishindwa. Hem, sema kujishindwa. Sema kujishindwa. Kujielewa kwamba yeye ni roho atokaye mbinguni. Amen. Kwa mtu akishindwa kujielewa kwamba yeye ni roho atokaye mbinguni, akishindwa tu kuuelewa huo ufahamu na ufahamu ukaingia ndani yake akaupractice, basi hapo mtu atashindwa mambo ya Mungu, atakawia mambo ya Mungu. Mungu wangu akusaidia leo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26, Mathayo 26 Mstari wa 38. Bible inasema hivi. Bible inasema hivi. Bible inasema hivi. Bible inasema katika ile 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Okay. Store ya maneno. Store ya maneno ya kila mwanadamu mwenye mwili. Store ya maneno ya kila mwanadamu mwenye mwili ni damu. Amesema store ya maneno ya kila mwanadamu mwenye mwili. Store ya maneno ya kila mwanadamu mwenye mwili ni damu. Kwa nini? Bible inasema hivi, Mungu akamwambia Kaini, damu ya nduguyo inanililia. Maanake damu ilikuwa inashtaki, damu ilikuwa inaongea mbele za Mungu. Kwa hiyo tunasema store ya maneno ya mwanadamu ni damu. Kwa kila mwenye damu ana sifa ya kuhifadhi maneno ndani yake. Lakini store za matukio anazokutana nazo mtu, store ya matukio anayokutana nayo mtu ni moyo. Msema store ya matukio anayokutana nayo mtu ni moyo. Matukio ya kufurahisha, matukio ya kuhuzunisha, matukio yote yanahifadhiwa kwenye moyo, haihifadhiwi popote, wala hayapo kwenye akili, yanahifadhiwa kwenye moyo. Matukio yanahifadhiwa kwenye moyo. Kwa nini tunapitia matukio? Tunapitia matukio kwa sababu ili roho iathirike. Kwa nini tunapitia matukio? Tunapitia matukio kwa sababu ili roho iathirike. Kwa hiyo matukio yote yanahifadhiwa kwenye moyo. Siku ya kucheka, siku ya kulia, siku ya mazuri, siku ya mabaya, yote yanahifadhiwa kwenye moyo. Ila kwa nini nimepitia hayo? Nimepitia ili roho yangu iathirike. Aidha iathirike kwa mazuri au aidha iathirike kwa mabaya. Kwa hiyo matukio yapo ili kuathiri roho. Matukio yapo ili kuporomosha roho au kuinua roho. Hiyo ndio tafsiri ya matukio. Kwa nini matukio yapo? Kwa nini matukio yanamkuta mwanadamu? Matukio yanamkuta mwanadamu ili tu mwanadamu aidha roho yake iathirike kwa namna ya kumjua Mungu, ama roho yake iathirike kwa namna ya kumwacha Mungu. Hiyo ndio target ya matukio. Kwa matukio yapo kwa ajili ya kumuinua mtu au kumshusha mtu katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa matukio yanahifadhiwa kwenye nini? Kwenye moyo. Lakini kwa nini matukio yanakuja? Matukio yanakuja kwa sababu matukio yapo kwa ajili ya kuathiri roho ya mtu. Kwa kila unapoona kuna tukio unapitia, basi jua wakati huo shetani yupo kwa ajili ya kuathiri roho yako. So linda roho yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ukisoma hapa Biblia inasema hivi, kaeni, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Okay. Kile kilichosikiwa ndani ya moyo, kilichohifadhiwa ndani ya moyo waga kinasikiwaga na roho. Msema kile kilichohifadhiwa ndani ya moyo huwaga, sema kile kilichosikiwa, sema kile kilichohifadhiwa, kilichohifadhiwa, kilichohifadhiwa ndani ya moyo kinasikiwa na roho. Ndio maana moyo ukiwa na huzuni mpaka roho ina huzuni. Siku ambayo ulifurahi mpaka moyo wako ulifurahi, roho yako ilifurahi. Siku ambayo ulihuzunika mpaka roho ilihuzunika, mpaka moyo ulihuzunika. Kwa nini moyo na roho vinatembea pamoja? Moyo kazi yake ni kuhifadhi matukio, lakini roho kazi yake ni kusikia matukio ya kwenye moyo. Msema moyo unahifadhi matukio, lakini roho inasikia hayo matukio. Kwa kama tukio likiwa baya linahifadhiwa ile tukio kwenye moyo, lakini kwenye roho linasikiwa. Kwa roho inaelewa kwenye huu mwili kabisa kuna tukio baya limeingia. So Bible inaposema hivi, Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Maana yake tayari roho ya Yesu ilishasikia tukio ambalo Yesu, amen, anaenda kulikabili. Na hilo tukio moja kwa moja lina uhusiano na moyo, kwa sababu moyo ndio unahifadhi tukio. Kwa tukio la msalaba la Yesu lilikaa ndani ya moyo wa Yesu, kwa sababu Yesu alishaona mbele kuna tukio la msalaba mbele yake. Kwa lile tukio lilishakaa ndani ya moyo, liliujaa moyo wake. Lilipojaa moyo wake mpaka roho yake ikasikia hilo sikio. Hilo tukio likasikiwa kwenye roho yake. Akasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Roho ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Unaweza ukaelewa ilo ilibeba nini kwenye moyo? Ilisikia mangapi kwenye moyo? Ilo kwenye moyo ilihifadhi mangapi? Au moyo wa ilo ulibeba mangapi? Mpaka inasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao mtu akipitia anahifadhi la kwanza, anahifadhi la pili, anaona poa. Anahifadhi la tatu, anaona poa. Anahifadhi la nne, anaona poa. Yeye anahifadhi la tano, anaona poa. Lakini kadri anavyohifadhi ndivyo kadri anavyozidi kuelemewa. Tazama jirani yako, mwambie kadri unavyohifadhi ndivyo kadri unavyozidi kuelemewa. Yaani moyo unavyohifadhi matukio ndio vile moyo unavyozidi kuelemewa na matukio. Kwa mwisho wa siku roho ya mtu inakuwa na huzuni nyingi kiasi cha kufa. Yaani tafsiri yake roho pia inatamani ife. Yaani matukio ambayo yametokea mpaka roho mwenyewe inatamani ipotee, itoweke, ifutike duniani. Nyanyua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipitapo kwenye kikombe hiki cha roho yangu kuwa na huzuni nyingi kiasi cha kufa, simamisha moyo wangu, simamisha roho yangu, simamisha imani yangu, fanya nikujue zaidi, nisikate tamaa, nikainuke tena, nisonge tena, nikapigane tena, maana neno lako linasema umepigana vita vyema, umepigana vita vyema. Kila eneo nina vita, vita vijapo nizidia, moyo wangu usikate tamaa, roho yangu isihuzunike, katika jina la Yesu. Okay, sasa shetani anapotageti roho huwa anashambulia moyo. Kwa hiyo mpaka pale roho inapotamani kuzimia au kufutika au roho ikaishi kwenye kidunia yake. Kuna wakati mtu anatamani aishi kwenye kidunia chake yeye. Amen. Kwenye namna yake yeye. Au afutike tu au apasuke bwa, ionekane kapasuka. Alafu kupasuka apasuki, na kila siku anajikuta yuko hai. Kwa nini? Kwa sababu kikombe hakiepukiki. Tazama jirani yako, mwambie kikombe hakiepukiki. Kwa sababu ulimpenda Yesu na ukataka kukaa mbele, Yesu akakwambia kikombe utakinywea na mbele utakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifuatwa na wanafunzi. Wanafunzi siku hiyo walikuwa wana vibe. Yaani walikuwa na vibe kweli. Alafu walikuwa wako close na Yesu. Akamwambia Yesu, tunakupenda sana. Tena ni mama anampigia debe watoto wake wawili. Yaani hawa wanakupenda sana. Unaonaje ukawekekea viti huko, wakae nawe, mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto. Jibu la Yesu lilikuwa ni simple. Kikombe nilichokinywea watakinywea. Maanake walijipeleka kwenye fursa ya mateso wenyewe, lakini vitu hivyo, nafasi hiyo Mungu alishawaandalia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hii ndio maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumwachi Yesu hata iwaje. Haijalishi mioyo yetu itapitia mangapi, itaona mangapi, roho zetu zita experience nini. Hatumwachi Yesu. Hebu mtazame jirani yako, mwambie jirani, nilishamwambia Farao Nimeokoka, sirudi nyuma, mimi naenda Kanaani. Mwambie jirani, jirani, jirani. Waweza kusimama, waweza kusimama, waweza kusimama. Sema kwa jina la Yesu, ninasimama, ninasimama, ninasimama kama jemedari wa Bwana. Ninasimama kama jemedari wa Bwana. Ninasimama kama jemedari wa Bwana. Hey! Mtazame jirani yako, mwambie jirani, I love you. Mkumbatie jirani yako, mwambie mimi nilishamwambia Farao, nimeokoka, nimeokoka, sirudi nyuma, naenda Kanaani. Sema nilishawaambia wachawi, nimeokoka, sirudi nyuma, naenda Kanaani. Sema ninaeleza majaribu, ninayatambua majaribu, ninasemesha majaribu, nimeokoka, nimeokoka, ninaenda Kanaani. Shout hallelujah! Sema hallelujah! Sema amen. Waweza kukaa. Randaraderitosia mandorantovaya. Ni kawaida ya shetani kugusa roho kupitia mambo ambayo mtu anafanyiwa. Ni kawaida, lakini hiyo kawaida isikufanye umwache Yesu. Ndio maana Yesu akasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Akasema roho yangu. Kwa unaweza ukaelewa ilo kumbuka iko ndani ya mwili. Okay, mwili huu ulibeba matukio aina gani? Au mwili huu uliona mangapi? Mtazame jirani yako. Mwambie naelewa kuna wakati ulikata tamaa. Mwambie naelewa kuna wakati uliumba kweli. Na kuna wakati ulihisi Mungu hayupo kabisa. Mwambie mimi ninatambua kuna wakati ulitamani hata upasuke pasuke, hata ukaishi kwenye kidunia chako, lakini kila siku unajikuta uko hai. Mwambie uko hai kwa sababu kuna mission hujamaliza. Mwambie maliza sasa mission, sio unashangaa shangaa. Shetani ni mpitaji na wewe uwe mpitaji. Amen. Mtazame jirani yako, mwambie maliza mission yako. Yes, Mungu wangu akusaidie. Okay. Kwa kila unapoona moyo wangu na maumivu. Jamani, moyo wangu mimi una kauzuni. Moyo wangu tu una kama fadhaiko. Moyo wangu mimi una kama nini sijui, nasikia kama nini moyoni mwangu. Nimehisi kama kuvunjika moyo hivi. Yaani kama aina fulani kama sielewelewi ndani ya moyo. Unajua wakati huo shetani ameweka roho yako kwenye target. Kwa hiyo unapoona upo kwenye wakati ambao moyo wako umevunjika kweli kweli, jua uko kwenye wakati ambao unatakiwa uilinde roho yako. Moyo unaweza ukavunjika, lakini roho inaweza ikaumba moyo upya tena, kwa sababu moyo uliumbwa kwa neno. Mungu alipoumba akaumba kwa neno. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo viungo vya mwanadamu vilitokea kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa wakati Mungu anafinyanga dongo, kwa sababu hakufinyanga dongo akiwa bubu, alifinyanga dongo wakati anatamka, na yale majina aliyotamka ndio majina ambayo Adamu aliweza kuyatoa. Kwa hiyo tunasema alikuwa anaumba huku anatamka, that's why ile akili Adamu akaipata katika kutoa majina. Kwa hiyo unapoona kwamba upo kwenye wakati ambao sio rafiki, linda roho. Roho inaweza ikauisha tena moyo, lakini moyo hauwezi ukauisha roho. Yaani roho inaweza ikaumba moyo ndani ya mtu, moyo uliokufa, moyo uliozimia, moyo uliokata tamaa, moyo uliona, moyo uliosema Mungu mimi nakuacha, moyo uliosema kama sijui inakuaje. Amen. Moyo huu unaweza ukarudishwa tena, ukaumbwa tena vizuri na roho ya mtu, kwa sababu roho inaweza ikaumba moyo, lakini moyo hauwezi kuumba roho. This is impossible. Lakini inakuja possible pale ambapo roho inaweza kuumba moyo. Shika moyo wako, sema moyo wangu Ni mdogo, ni mdogo sana, na napitia mengi sana, yamenizidi mpaka umri, yamenizidi mpaka kilo, yamenizidi mpaka akili. Napitia mambo mengi ya akili nyingi, napitia mambo mengi ya vita nyingi, napitia mambo mengi ya huzuni nyingi, napitia mambo mengi sana. Mungu tibu moyo, Mungu tibu moyo, Mungu tibu moyo. Waweza kusimama, sema Mungu tibu moyo, Mungu tibu moyo wangu, Mungu tibu moyo wangu, tibu moyo wangu. Moyo wangu ulipojaa majeraha, ninapatibu upya tena. Moyo wangu ulipovunjika, nina utibu upya tena. Moyo wangu ulipokata tamaa, ninatibu tena. Moyo wangu wenye vidonda, ninatibu tena. Moyo wangu wenye kuumia, nina utibu tena. Mungu ponya moyo, Mungu ponya moyo, Mungu ponya moyo. Mwambie Mungu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu. Rato zakaradejeve arama redazevele karamando ziamayama raparando varato ziama leteranta ramando velai e rabosa yamado fayantamayama lavaranto zayama raporepadoziyama lekoranda vadezia bataya ora bozia ramando varando vayama verando zia rabadorai ye karabadaza ye barai ora baza ya paramadoza ya mayantaya lepavaya karadozaya repadezia maya. Mwambie Mungu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, tibu moyo wangu, tibu moyo wangu, moyo wangu inuke tena, moyo wangu inuke tena, moyo wangu inuke tena. Mungu ponya moyo, ponya moyo, ponya moyo, moyo inuke tena. Rataratazia mayandaya mando deritama orabazaye teritoritama oramanda ye paya bazaya baya. Sema ni nani aujuae moyo? Sema ni nani aujuae moyo kama si Mungu aliyeumba? Ni nani autambuae moyo kama si Mungu aliyeumba? Ni nani atibuye moyo kama si Mungu aliyeumba? Ni nani anaujua moyo kama si Mungu aliyeumba? Wewe Mungu uliyeumba huyu moyo wangu, wewe Mungu uliyeumba huu moyo wangu, ninaujua kwa sababu unaujua. Wewe unaujua zaidi moyo huu ulioumba, unaujua na madhaifu yake, unajua na mapungufu yake. Mungu ponya moyo, Mungu ponya moyo, Mungu ponya moyo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuponya, hakuna mtumishi anayeweza kuponya, hakuna malaika anayeweza kuponya, hakuna ndugu anayeweza kuponya, hakuna zuri linaloweza kuponya. Ni wewe uliye mponyaji. Ponya moyo, Mungu ponya moyo. Prayer, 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 prayer. Radezeketi karabata zayamandaba. Rakarederere kerikodibadabadaramayama. Rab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 a. Rade deziamaya. Andaramando ziamando ya mandaza. Mungu ponya moyo, ponya moyo, ponya moyo. Ni nani aujuae moyo wangu? Ni nani autambuae moyo wangu kama si wewe Mungu uliyeumba? Ni nani mwenye kuujua kama si wewe Mungu uliyeutamka? Ni nani mwenye kuutambua? Hakuna mwanadamu anayeweza kujua moyo wangu. Moyo wangu umejaa kwenye kificho. Ni nani aujuae moyo kama si wewe Mungu? Unaujua moyo wangu vyema. Wewe mwenye kujua moyo wangu, nimekuletea moyo wangu. Ponya moyo. Rabarabaradazamayama rekarabaretozeketiritorita lepradaziratorakataradazia Embredere barde zovera kotarida rekadoze vrato jakarabadaza. Sema kwa jina la Yesu, amen. Waweza kukaa, nimalizie kitu hiki cha mwisho kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Mithali. Lakini kabla sijaendelea mbele, hebu tambua kitu hiki. Kwa hiyo moyo ndio unaotoa jibu, si Mungu. Ukishamwendea Mungu, authority ya Mungu kuachilia jibu ni moyo wa mtu ndio unaruhusu. Ni moyo wa mtu. Jambo la kwanza. Kwa hiyo mtu anayemwendea Mungu, jibu la mtu limewekwa kwenye moyo. Moyo wenye kukubali, moyo wenye kutoa permission. Sasa moyo ukikubali huyu wa mtu, ikitokea kuna mtu huyu mwingine ambaye amefunga jambo lake kwenye moyo, maana yake huyu mtu hawezi kumwona Mungu. Nilisema hivi, kuna kifungo kinaitwa kifungo cha moyo ambacho mtu akifungwa hachomoki mpaka ajifungue kwa maombi maalum ya madhabahu ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unahitaji jibu, jambo la kwanza ni lazima ukarabati moyo wako. Kukarabati moyo kunakupa priority. Priority ya wewe kumuona Mungu. Maana imeandikwa hivi, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. So, heri wenye moyo maana watamwona Mungu. Kila mwenye moyo ana haki ya kumuona Mungu. Nikasema shida sio kuwa na moyo safi, shida ni kupata haki ya moyo. Kuna kitu kinaitwa haki ya moyo. Moyo safi, haki ya moyo. Na hiyo haki ya moyo ni huyu mtu kumuona Mungu kwenye kila aspect zake. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sasa akishaelewa ya kwamba kuna haki ya moyo na akajifungamanisha na haki ya moyo, tunasema sasa huyu maarifa haya ameyaweza. Lakini kuna hatua anatakiwa amalize. Moyo wake uruhusu kupata iko kitu. Moyo ni lazima uruhusu. Unaweza ukaomba lakini moyo ukawa hujaruhusu. Unaweza ukaomba lakini moyo ukawa umepinga. Unaweza ukaomba lakini moyo ukawa umekataa. Unaweza ukaomba lakini moyo ukawa tayari haushikamani na wewe katika hiko unachokitaka. Kwa hiyo ni lazima moyo wa mtu uruhusu jibu lake mwenyewe katika kile anachokiomba. Lakini hatua ya tatu ambayo ndio kubwa, kila anachokitaka mtu kimeshafungwa kwenye kifungo cha moyo wa somebody tu. Kila hitaji la mtu chini ya jua lilishawekwa kwenye moyo wa mtu. Ukitaka baraka, jua kuna mtu tu somebody ambaye kaiweka baraka yako ndani ya moyo wake, amehakikisha baraka ikutokee kwako. It doesn't matter anamjua Mungu, hamjui Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mshirika au ni nani. Amen. Lakini kila hitaji la mtu limewekwa kwenye moyo. That's why Bible inasema katika Yoshua, hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako. Lakini leo tumetazama kwa namna tofauti. Mara ya kwanza unaweza ukajua labda kusema hapatakuwa mtu, unaweza ukashangaa ni mtu kabisa kwenye mwili amekutokea, pap, ni mimi nimekuja kukuzuia. Lakini nikasema hii ni hatua ndogo sana. Sasa hivi hafanyi hivyo. Sasa hivi wanachokifanya ni kwamba yule mtu wa ndani ndio anaye operate kwenye kumsimamia mtu mbele yake. Kwa hiyo unataka baraka. Wakati unataka baraka, kuna mtu wa ndani wa mtu anatokea anakuzuia baraka zako. Kwa ni lazima uelewe jinsi ya kupinga wale wote wakupingao na watu wao wa ndani yao. Lakini nikasema hivi, mtu wa ndani anaonekana vipi? Mtu wa ndani anaonekana sura. Mungu akimtazama mtu wa ndani manake aoni sura hii. Mungu akimtazama mtu wa ndani anaona moyo. So Bible iliposema ya kwamba hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako, kwa lugha nyepesi, kwa waliokomaa kiroho wanasema hapatakuwa na moyo utakaoweza kusimama mbele yako. Moyo wote ule. Nikasema moyo una madhabahu, moyo una madhabahu, moyo una kinywa. Nikasema angalia ni nani unamshirikisha jambo lako. Mwingine ukimshirikisha, nimekuja kukuletea jambo hili au naomba unishauri kitu hiki, unaweza ukamshirikisha kwa amani kabisa, lakini yeye akawa amekutolea hukumu ndani ya moyo, kwa sababu kila moyo una kinywa, kila moyo unaongea. That's why tukisoma katika kitabu hiki cha wako wa nini Yeremia 17, Bible inasema hivi, moyo udanganya. Nikasema kwa nini Biblia inasema udanganya? Kwa sababu moyo unaongeaga.
Kwa hiyo moyo waga una kinywa, moyo waga una kinywa, moyo waga una kinywa. Kwa kila unayemshirikisha, jua umshirikishi tu, maanake unashirikisha mpaka kinywa cha moyo wake katika kukuamua wewe. Nikasema kuwa makini, ni lazima ujue unamshirikisha nani yale unaotaka umuyaone. Kuwa makini kabla hujamshirikisha mtu mambo yako, muulize Mungu sana. Kuna wengine mambo yao yalishavurugwa kwa sababu kuna watu kabla walishirikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mwepesi kushirikisha watu mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila unayetaka kumshirikisha hakikisha umemuuliza Mungu, Bwana nieleze juu ya mtu huyu, nastahili kumshirikisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akiruhusu, akipitisha permission, waweza kumshirikisha. Kwa sababu wakati unamwambia mtu mimi nina hili, mimi nina hili, hata pasipo yeye kuelewa kama kinywa cha moyo waga kinaongea, anaweza ndani ya moyo wake kuongea pasipo yeye kujitambua. Kwa wakati umemshirikisha, kuna moyo wenye kinywa ukawa unazungumza juu yako. Umeondoka, lakini bado ule moyo unazungumza juu yako. Unatembea, moyo bado unazungumza juu yako. Unafunga, moyo unazungumza juu yako. Hey! Nasema kila kinywa cha moyo leo na kivunjilia mbali kinachosimama kinyume na wewe kwa damu ya Yesu. Kwa ni lazima uelewe juu ya kitu hiko. Lakini nikasema kuna kitu kingine kinaitwa madhabahu ya moyo. Kila mwenye moyo ana madhabahu. Kwa hiyo mtu akiwekwa kwenye madhabahu, yani mtu akiwekwa moyoni, maana yake amewekwa kwenye madhabahu. Amen, ya Mungu wa mtu huyo. Kwa hiyo kama ni mshirika mwenzako amekuweka kwenye moyo, maana yake amekuweka kwenye Mungu wake yeye. Na kama ni mtumishi wa Mungu amekuweka kwenye moyo, maana yake amekuweka kwa Mungu anayemtumikia. Sasa kuna faida na hasara ya kuwekwa kwenye moyo. Faida ikiwa anakuwazia mazuri, maana yake kile anachokiwaza ndiyo madhabahu ya kwenye moyo itakavyotenda, maana Mungu wake yule atafanya kama awazavyo juu yako. Lakini ikitokea umeumiza moyo wake, amen, au umekosea pasipo kujua umekosea, na moyo wake ukawa kinyume na wewe, moyo ule ukiwa kinyume, Mungu anafanya vile kama moyo ulivyotamka ndani, kwa sababu lile jambo limekaa kwenye moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwa hiyo moyo unabeba nini? Madhabahu. Na mtu akiwekwa kwenye moyo, manake amewekwa kwenye madhabahu kamili. Kwa kuna wengine mambo yao yaliharibiwa kwa sababu tu kuna madhabahu ziliwabeba ndani ya mioyo. Amen. Kwa hiyo ilitokea tu somebody huko akawabeba ndani ya mioyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au akatokea watu wa Mungu akawabeba ndani ya mioyo kwenye madhabahu. Alafu madhabahu zikawaamua vile ambavyo mtumishi anawaza juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Au madhabahu zikaamua vile ambavyo mshirika mwenzake anawaza juu yake. Kwa hiyo ishi katika ufahamu ya kwamba miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa ukifanyie deliverance sana ni katika aspect ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Mithali hii 20, I mean Mithali 4:23, nimalizie na ile andiko. Biblia inasema kitu chepesi sana. Inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemi chemi za uzima. Ndiko zitokazo chemi chemi za uzima. Hajasema linda roho yako, linda maono yako, linda akili yako, linda utakatifu, Linda kumpenda Mungu, Linda sana, sio kidogo, sana moyo wako. Yani put emphasis kubwa kwenye moyo wako. Jambo la kwanza. Kwa hiyo katika mambo ya kuyalinda kwenye wokovu, kama vile tunasema tunajilinda dhidi ya dhambi tusiingie dhambini, lakini pia tunalinda mioyo. Lakini watakatifu wengi wako lazi kujilinda na dhambi afu asilinde moyo. Siongee uongo, siongee uongo. Akipotea tu kidogo neno limemchomoka, pia Baba naomba unisamehe, naomba unirehemu kuja mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno limempokonyoka pru, lakini moyo wake uko open, haulindwi. Amen. Mlinzi wa moyo wa mtu ni mtu mwenyewe. Mungu alindagi moyo. Mwenye jukumu la kulinda moyo ni wewe. Mungu hajawahi kuwa mlinzi wa moyo. Mungu anakupaga cover tu ya general ya kwamba uko chini ya ulinzi wake anakulinda, lakini akakupa specific jukumu, jukumu maalum chini ya ulinzi wake ulifanya, kulinda sana Moyo wako. Kwa Mungu alindi mtu. I mean Mungu alindi moyo. Mungu analinda mtu, ila mtu analinda moyo. That's why Bible inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kumbe kuna mengine unayalinda wewe. Amen. Kabla ya kulala usiku utahakikisha mlango nimefunga. Lazima ufunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalinda. Na ukiwa una familia utaangalia wako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mengine unakuwa kukea katika kuyalinda. Ama ukipewa majukumu yanayoonekana utakuwa care katika kuyalinda. Lakini tunakuaga wepesi kwenye moyo, hatui walinzi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kufunga mlango ili usivamiwe, ila ni ngumu sana kulinda moyo ili usiumie. Tazama jirani yako, mwambie jirani, ni rahisi kufunga mlango ili usivamiwe, ila ni ngumu kuulinda moyo wako ili usiumie. Ndio maana Biblia inasema hivi, linda moyo wako sana kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake, weka msisitizo mkubwa wa alama kubwa kwenye moyo wako. Usiruhusu moyo wako uumie. Usiruhusu moyo wako umwache Mungu. Usiruhusu moyo wako upate shida. Linda, wewe ndio mlinzi wa moyo. Unapoona kuna jambo la kusababisha moyo wako umie, epuka mapema, uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine ni vizuri kuepuka kwa sababu tunajua tunajiweka salama ndani ya mioyo. Amen. Unapoona hapa naenda kumkosea Mungu ndani ya moyo, usema Mungu nipe kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona Baba hapa natakiwa nitende hili, Baba ngoja nisitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ngoja nitende kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaishi ukielewa mimi ndio mlinzi wa moyo wangu. Moyo ukivunjwa, anayeweza kuutibu moyo si mwingine, ni mtu mwenyewe. Moyo uliovunjika haujengwi na mtu mwingine. Moyo uliovunjika unajengwa na mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wengine watakupa hope, basi baada hapo utabakia we mwenyewe. Kwa wewe mwenyewe ndio mwenye kuukarabati moyo wako upya. Sema nina ukarabati moyo wangu upya. Sema ninaulinda moyo wangu upya kuliko vyote nivilindavyo. Okay. Sasa Biblia inasema hivi, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Tuseme tusio chemichemi za uzima. Yaani kwenye moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Sio tu chemichemi za uzima, ndizo zitokazo chemichemi za baraka. Sio chemichemi tu za baraka, chemichemi za biashara. Sio tu chemichemi za biashara, chemichemi za mafanikio. Sio chemichemi tu za chemichemi za utajiri. Sio chemichemi za majibu bora. Kwenye moyo kunatokaga chemichemi iliyo bora ya kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Ukiona kuna jambo limezimika kwako, je, lilianza kuzimika kwenye moyo. Mtazame jirani yako, mwambie jirani. Ukiona kuna jambo limezimika sasa, ujue lilianza kuzimika kwenye moyo. Mwambie lilianzia kwenye moyo. Na mimi nakwambia kuanzia leo hakuna mzimiko wote kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Na ninauwasha moyo wako kwa damu ya Yesu. Chemichemi za moyo wako zikalete majibu yako faster. Sema faster. Sema faster. Sema faster. Kwa ngurumo ya radi lazima nibarikiwe. Kwa hiyo kwenye moyo ndio kuna chemichemi za majibu. Bible inasema chemichemi za maji, sio tu za maji, I mean sio tu za uzima. Maana yake kwenye moyo kuna chemichemi za kila kitu kulingana na mtu anavyotaka. Kwa jibu la moyo ni moyo, na jibu la mtu lipo kwenye moyo. Kwa sababu kwenye moyo ndio kuna chemichemi ya kila kitu. Kwenye moyo ndio kuna kiwanda cha kuproduce mambo. Hata wale ambao miujiza inayokata, sio tu miujiza inayokata, ujue kuna shida kwenye moyo. Yoyote yule aliyekuwepo ana experience sana miujiza, anaona sana miujiza, afu miujiza ikakata. Sio tu ikakata, ukija kuzingatia ndani ya moyo wake kulikuwa na shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Au wale watu ambao walikuwa wanazoea kumuona Mungu huku kushoto Mungu, kulia Mungu, afu hawamuoni tena Mungu, hawamuoni tena Mungu. Tunasema sio tu hamuoni Mungu, tunasema ni nini? Ni nini? Kuna tatizo, kuna moyo. Moyo ukipata attack, spiritual attack, maana yake inakata ule mkondo wa baraka zako. Moyo ukipata spiritual attack, unakata ile chemichemi ya miujiza yako. Unashangaa sio mtu wa kumuona tena Mungu, sio mtu tena wa kushuhudia, sio mtu wa kuona kile na kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta unatembelea shuhuda za miaka iliyopita. Mimi kipindi fulani Mungu alinitendea hivi. Yaani mimi Bwana ilikuwa vile na vile na vile na vile. How about sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame jirani yako mwambie sasa lazima tumuone Mungu. Na ili umuone Mungu, kiwanda cha kumuona Mungu sasa ni moyo, kwa sababu wakati umewekwa kwenye moyo. Mtazame jirani yako mwambie wakati umewekwa kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ndio unaamua utendewe sasa, utendewe kesho. Moyo, ninauwasha moyo wako kwa jina la Yesu. Waweza kusimama. Aradozia rantoba rantoza ya maya. Kwa hiyo moyo unatoa kitu. Kwenye moyo kuna kitu kinachotoka. Moyo unatoa majibu. Mfumo mwingine wa Mungu kujibu ni moyo. Weka moyo wako vizuri. Tembea katika ya maarifa. Nani ajuae, huenda Mungu ameliweka jibu lako katika mfumo, na Mungu atakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kuanzia leo nitakuwa mlinzi wa moyo wangu, nitaulinda moyo wangu, maana moyo wangu umebeba chemi chemi za uzima. Moyo wangu umebeba chemi chemi za baraka. Moyo wangu umebeba chemi chemi ya vile ninavyotaka. Ninaulinda moyo wangu, nitakuwa mlinzi wa moyo wangu. Prayer, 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 prayer. Redozia taradujeverai. O pramanda radozi hekoradizaveredia. Mancrodozi antardoza apradoza mai. Elado verahankotel dizaverai. Redozia rabodozia brodoza baradoza baradabada. Nitakuwa mlinzi wa moyo wangu. Repova ya karabudia. Shetani nitakupinga ndani na nje ya moyo wangu. Lako rebudije kete karabadaza. Maana moyoni mwangu kumebebwa chemichemi za uzima. Raba raba redozi katarama. Moyoni mwangu kumebebwa chemichemi za baraka. Rebozeketike rikudijaba. Moyoni mwangu kumebeba chemichemi ya karabadozeketirikotama yeparadozia rabayaba. Ninatibu moyo wangu, ninaujenga moyo wangu, nitakuwa mlinzi wa moyo wangu. Sema kwa jina la Yesu, zile chemichemi za uzima za ndani ya moyo wangu ninazibadilisha kuwa majibu yangu. Zile chemichemi za uzima ndani ya moyo wangu ninazibadilisha kuwa upenyo wangu, ninazibadilisha kuwa ufunguo wa baraka zangu, nazibadilisha kuwa mlango wa kutokea kwenye majaribu yangu. Kwa jina la Yesu najiunganisha na chemichemi za uzima wa kwenye moyo wangu, najiunganisha lakoredozekerikotijama rakotejeverikatiridojama madorebaredozeperadoza laredojipretazayama nerandozivaratozayama oradoza pradazayata oradozia randova orandozeverantozaya andaramandozia ramayama harabozekerikatayama orabodorekaramandazaya reraramandozaya Orabazaya mpaya orabozaya randozaya repodezia ramandozaya. Sema jibu langu la moyo ninachounganisha nalo, chemichemi yangu ya moyo ninaibadilisha leo ikawe baraka zangu. Chemichemi yangu ya moyo ninaibadilisha leo ikawe mafanikio yangu. Chemichemi yangu ya moyo ninaibadilisha leo ikawe mafanikio yangu, ikawe jibu langu, ikawe upenyo wangu, ikawe maendeleo yangu, ikawe fedha zangu, ikawe afya yangu. Ninabadilisha leo chemichemi, chemichemi ninabadilisha kwa jina la Yesu. Sema lazima zibadilishwe, sema lazima zibadilishwe, sema lazima zibadilishwe. Shout amen, shout amen.